Unajua, unapojua ya kwamba yule unayemtumaini yuko karibu na wewe na una uhakika atakupigania, alafu ikatokea hakukupigania, madhara yake. Unajua, mtu aliyelala mlango wazi ni tofauti na aliyelala mlango umefungwa, ingawa wote wanaweza kutembelewa na wezi. Ni sawa si sawa? Ni sawa eh? Ni kama una vijana wako. Sisi kule kwetu Kuriani, unapokuwa na watoto wa kiume watatu au wanne watano, yule mzee mwenye watoto wa kiume huwa anaweza akawa mkorofi tu kwa sababu ana ndume. Anaweza kuwa mkorofi tu. Nazungumza habari ya kule kwetu. Na anajua ya kwamba hata likitokea la kutokea, zile ndume zipo. Mmoja ametoka magereza yuko likizo, mmoja ametoka jeshi la wananchi yuko likizo, mmoja ametoka JKT yuko likizo, mmoja ametoka sijui Uganda yuko likizo, mmoja ametoka Ulaya sijui yuko likizo, mmoja amemaliza form 6 yuko likizo, mmoja alikuwa anasoma kwa dada yake Tanga yuko likizo. Ndume zote ziko nyumbani. Kwa hiyo mzee hata namna anavyolala pale nyumbani, analala anajua ndume zipo. Kumbe kwa bahati mbaya waliondoka hawakumwaga nani? Baba. Unanielewa ninachokiongea sasa eh? Kwa hiyo hata milango hafungi. Anasema nahangaika kufunga milango wakati ndume zipo nyumbani. Kumbe waliondoka, walienda kwa shangazi, walisahau kumwaga baba, kulikuwa na jambo yameingiliana. Akaacha milango wazi. Unaona Wayahudi walipoona ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko katikati yetu. Yaani wanaelewa Mungu ana namna nyingi za kupigana. Usifanye mchezo Mungu anapoingia vitani. Biblia inasema wakauana wenyewe kwa wenyewe. Unamuona kabisa huyu ni mama fulani, ninamfahamu sura yake kabisa, lakini yani Mungu anampa sura nyingine. Unamuona kabisa ni adui huyu, ni Mfilisti, unakata shingo yake. Biblia inasema hivi, wakauana wenyewe kwa wenyewe mpaka wakamalizana. Kwa hiyo walipojua ya kwamba Bwana wa vita yuko vitani, Bwana wa vita yuko vitani, hatapigana mwenyewe, hatapigana mwenyewe, hatapigana mwenyewe. Walipigwa 30,000. Muulize jirani yako, unaye kweli? Sikai tu miaka 13 ya moto yupo.